Alright, bana, this time around kutokea +254 nchini Kenya, moja kati ya nchi ambayo ina drama mob sana when it comes to entertainment industry, kutokana na wale watu ambao wanakuwa wanahusika humo ndani, wawe actors au sio, watu ambao wanahusisha masuala ya uigizaji, lakini as well pia wawe watu wa masuala ya music. Drama zimekuwa drama upon drama, years back, years gone, na this time around kwa mara nyingine tena tunapata story ambayo inahusisha drama nyingi sana kunako kiwanda cha muziki kutokea nchini Kenya. Je, what's up kuhusiana na hilo? Niko hapa kujuza haya yote, na mimi ni The Highlands Creation East Africa, au sio, ambaye nahakikisha kwamba kila kitu kinaenda poa kinoma noma hapa hapa bila kosa cha kufanya. Endelea kujiunga nasi kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe, kwa sababu sasa hivi tayari familia yetu imefikisha watu takriban 6,000 na namba zinazidi kusoma. Thank you so much kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe, na kama wewe bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo rahisi kabisa, gusa neno mekundu uende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori kibao kama haya ambayo naenda kuletea muda huu. Lakini pia hakikisha una like video ambayo unaendelea kuitazama muda huu, lakini pia dondosha comment yako chini juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumza this time around kumhusu Willy Paul, Willy Pozee almaarufu hapo zamani kama Willy Paul Msafi. This time around amekuja na drama nyingine mpya kabisa ambayo watu wengi imewafanya wapate kuzungumza, na of course vile vijiwe nongo ambavyo vinapata nafasi ya kuzungumza masuala ya burudani nchini Kenya vimekuwa vikizungumza, na hata pia hapa Tanzania tumekuwa tukizungumza story hiyo kutokana na hichi ambacho amekisema Willy Paul. So kwa vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea so far katika game ya muziki nchini Kenya, ambapo kumekuwa na mvutano juu ya ni nani hasa ambaye sasa hivi ndo ameshikilia game na anafanya vizuri kuliko ni wote. So far on my opinion, sidhani kama kuna mtu ambaye ameshawahi kushika game kwa muda mrefu sana, kutokana na kwamba wanapeana vipindi vifupi sana vya watu kufanya vizuri katika soko la muziki nchini Kenya, kutokana na kwamba msanii huyu anaweza akaachia project yake ikatamba kwa muda wa miezi fulani, then baada ya hapo akaja akatake over mtu mwingine. Lakini kuna watu ambao wamekuwa na longevity nzuri katika game. Hapa hutuacha kuwazungumza watu kama akina Nyashinski, au sio, moja ya rapa bora sana kutokea East Africa ambaye amefanya poa kwa kipindi kirefu sana tangu kipindi cha kina Kleptomaniax, kipindi hiko, au sio, sisi tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima, still bado Nyash, licha ya kwamba aliweka likizo miaka kadhaa hapo katikati ya miaka 2010 na kiasi fulani, lakini hata alivyorudi pia of course ameendelea kufanya vizuri kinoma noma. Now Sauti Sol pia unaweza kuwataja kutokana na kwamba wamekuwa na wakati mzuri kinoma noma, lakini pia Nameless kipindi hicho cha miaka 2000 na huko amefanya poa kinoma noma. Back to this story kumhusu Willy Paul ni kwamba Willy Paul bwana ameipeleka hii story viral, ambapo sasa kupitia Instagram yake ameweka wazi kile ambacho anadhani yeye kitasaidia kumpata kumjua nani ambaye ndio king ama mfalme wa muziki nchini Kenya, ambapo Willy Paul amewa-attack ama amewataja mastaa kadhaa ambao wanafanya poa katika game ya muziki nchini Kenya kwa sasa hivi, na of course ameomba nao battle ili kuona ama kupima ya kwamba je, ni nani mwenye uwezo huo, na yeye kwa mujibu wake ni kwamba atakayejibuka mshindi hapa basi huyu ndio atakayekuwa mfalme wa muziki nchini Kenya, kutokana na kwamba hawa waliotajwa hapa ni watu ambao wanafanya vizuri katika muziki kwa sasa hivi nchini Kenya, hawezi kutoa hapo. So kupitia Instagram yake Willy Paul ameandika mambo yafuatayo, ambapo amesema yafuatayo: I'm challenging both Bien Nyansh au sio Nyashinski, Obi ambaye ni Otile Brown pamoja na Nameless to a live performance match ambayo hii itahusisha singing ambayo ni kuimba, dancing ambayo ni kucheza. Hype kando, let's see who the real king is. Akaweka nukta, akaendelea, I mean this in a good way. I have love and respect for both. Keep in mind that I have the biggest song in the country, Kuku. So anachokimaanisha hapo Willy Paul ni kwamba amewa challenge hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika game ya muziki nchini Kenya ambao ni Bien kutokea Sauti Sol, au sio? Lakini pia Nyashinski ambaye sasa hivi anafanya vizuri na EP yake, na of course Otile Brown ambaye so muda mchache tu uliopita alitoka kuachia album yake ya Grace, of course pamoja na Nameless, mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye game ya muziki nchini Kenya. So anachotaka yeye wafanye live performance uwanjani, au sio? Anachotaka wao kila mtu aingie pale na aweke live performance yake, yani hiyo itakuwa inahusisha kucheza pamoja na kuimba kwa wakati mmoja, kana kwamba tupate ile performance, yani full package ya performance, mtu aimbe, lakini at the same time pia I entertain watu kwa choreography ama dancing mbalimbali ili kupata kujua mshindi ni nani.
Na hii inatokana na kwamba ameona kwamba kuna hype nyingi sana, ndio maana hapa amesema kwamba hype kando, let's see who the real king is, kwamba kwa watu wamekuwa wakihypeana sana kwamba fulani ni mkali, fulani ni mkali, yani kila mashabiki wana hype kwamba msanii wao ambao wao wana backup ndio msanii mkali, ndio mfalme wa muziki nchini Kenya. So Willy Paul hii anachotaka kufanya hapa yeye ni kuleta ile match ambayo itasababisha kupata kujua je, mkali wa hizi kazi ni nani, au sio? Kwa sababu kwa kufanya hivyo pekee ndio ambapo tunaweza tukajua kwamba entertainer, performer mzuri na msanii huyo atakuwa crowned kwamba yeye ndio mfalme wa game ya muziki nchini Kenya, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wapate kuzungumza, au sio? Lakini tofauti na vile watu ambavyo wamekuwa wakichukulia message hii, Willy Paul amemalizia message kwa kusema kwamba I have love and respect for both, kwamba kuwa ana upendo pamoja na heshima kwa hawa wote ambao wamewataja hapa. Hana maana ya kwamba anataka kuwavunjia heshima ama vinginevyo, ila tu ambacho anataka yeye ni kuhakikisha kwamba tunapata kujua je, ni nani ambaye ana uwezo ama anaweza akawa mwanamuziki bora zaidi kwa wakati huu nchini Kenya kupitia singing pamoja na dancing katika hiyo live performance match ambayo yeye anaitaka kwa wasanii hawa ambao ni Bien, Nyashinski, Otile Brown pamoja na Nameless. Lakini pia Willy Paul hiyo wengine wanaitem kama ni promo ya kupromote ngoma yake ya Kuukuu, ambayo amemalizia kwa kusema hapa, keep in mind that I have the biggest song in the country right now ambayo ni Kuukuu. So anaendelea kujinasibu na kusema kwamba yeye ndo ambaye ana wimbo unaofanya vizuri zaidi sasa hivi nchini Kenya ambao ni wimbo wake wa Kuukuu. So hiyo inamaanisha kwamba anawatisha, au sio? Kama endapo kama wakikubali na kuja kwenye hii match ya kuja kutaka kufanya hii live performance match, basi yeye ndio ambaye ana wimbo mkubwa zaidi kwa sasa hivi, au sio? So huu ni mwendelezo wa zile drama ambazo amekuwa nazo Willy Paul, ambaye amekuwa mara nyingi sana amekuwa mchache sana kumkosa katika vyombo vya habari na hasa katika mambo haya ya drama za muziki nchini Kenya, kutokana na kwamba amekuwa ni outspoken sana sana sana, kutokana na kwamba kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye game basi inakuwa rahisi sana kutoka na kukisemea kitu hicho, au sio? Na mabifu ni kitu cha kawaida, au sio? Ambapo tumeona juzi tu hapa tumeona Bensoul alimwataka Otile Brown na kusema kwamba Otile Brown anahitaji kufundishwa tena masuala mazima ya kuimba, kucompose na vitu vingine kama hivyo. Na muda mchache tu uliofuata Otile Brown akatiza ngoma yake ambayo ni ya rap, au sio? So tumtegemea Otile Brown ambaye ana rap, kitu ambacho hata mimi sikuwahi kutegemea. Mimi ni mshabiki wa Otile Brown, of course, napenda sana muziki wake na appreciate, ana talent kubwa, ni mwimbaji mzuri, lakini pia ni mwandishi mzuri sana. Lakini I never thought hata siku moja kwamba naweza nikamsikia Otile Brown akiwa akipita katika njia za rap na kuimba rap kabisa, jambo ambalo ni la tofauti kinoma noma. So tutegemee kitu kama hicho kutoka kwa Otile Brown siku kadhaa zijazo. Je, hili ombi ambalo ameliomba Willy Paul kwa wasanii Bien, Nyashinski, Otile Brown pamoja na Nameless, je, litafanikiwa ama halitofanikiwa? Stay tuned kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times, nitahakikisha kwamba habari hii bwana hauikosi hata kidogo. Nitakuletea yoyote yale ambayo yanahusika hapa, na of course yoyote kati ya hawa ambao wametajwa hapa akijibu, of course utaipata hapa hapa pia kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times bila kukosa hata moja. So cha kufanya, endelea ku stick around na sisi, uendelee kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kupata habari hizi pale tu ambazo zinakuwa zina premiere kila siku, kutokana na kwamba ukiwa umesubscribe utazipata habari hizi, lakini ukiwa haujasubscribe basi hautozipata habari hizi abadan, kutokana na kwamba itakuwa ngumu kuzipata kwa sababu sio mwanafamilia wa The Highlands Creation East Africa. So thank you so much kwa wale ambao wameendelea kusubscribe, na of course thank you so much kwa wale ambao wanaendelea kulike video hii pale ambapo wanatizama, na of course kudondosha maoni yao hapo chini katika section ya comments na kutuambia wanadhani nani atashinda katika hawa watu watano ambao wataingia katika hii battle ya live performance showdown ambayo hiyo amepropose msanii Willy Paul kutokea +254 nchini Kenya. So that's what's up kuhusiana na Willy Paul na hii mechi ambayo ameiomba kwa wasanii wenzake, na of course let's hope kwamba kitu kama hizi kinaweza kikafanikiwa, ingawa ni ngumu kinoma noma, kutokana na kwamba mara nyingi hizi zinakuwa ni drama za hapa na pale. So far sijawahi kuona mechi ambayo imefanyika baina ya wasanii kwamba huyu na huyu basi wanaingia na kwenda kufanya hii live performance showdown ambayo ili kumpata mshindi ni nani. So far sijawahi kusikia kitu kama hicho kimetokea, na of course kama wewe umewahi kusikia, tutaga hapo chini tuambie ni wapi ulishawahi kuisikia, na of course ulishuhudia ni nani na nani ambao waliingia kwenye live performance hiyo na mshindi alikuwa ni nani.
Nafurahi sana kusikia hiyo kutoka kwako and thank you so much kwa kuendelea kusikiliza. Hii ni The Highlands Creation East Africa kwa mimi Boy Times, ambaye nahakikisha kwamba mastori ya burudani kama haya hayakupiti hata kidogo. So endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment na of course pia kushare ili tuendelee kuiongeza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa iendelee kuwa kubwa zaidi na of course tuwafikie watu wengi zaidi ya vile ambavyo inatakikana. Thank you so much, until next time. Mimi Boy Times na hii ni The Highlands Creation East Africa. Adios, peace out.